Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio kwanza kutazama video zetu zingine. Na kuna taarifa ambayo inahuzunisha na ni ya kushtua ya Albert Ojwang ambaye ni kijana ambaye alishikwa na polisi mbele ya babake, na mzee alivyouliza kijana wangu mnampeleka wapi, amekosa nini? Basi akaambiwa ametukana bosi wao, na ukitaka kujua zaidi basi itabidi umfuate kwa police station, na ikabidi basi wakaenda na kijana huyo, lakini kijana huyo basi alikuwa na wasiwasi mpaka kapigia rafiki yake kuuliza kuhusiana na mambo ya seli kama kuna kaa vipi, manake ni kama kijana huyo basi hajakaa seli. Basi DCI hao wakapeleka kijana ndani, lakini cha kushangaza ni baba alipata taarifa ya kuwa kijana amejinyonga ndani ya seli na amejigonga mwenyewe kwa ukuta kwa kichwa, amejigonga kwa ukuta na akaumia vibaya. Alivyokuwa anapelekwa hospitali basi akaaga njiani. Na taarifa yenye ipo inasemekana kijana huyo alitukana Eliud Lagat ambaye ni DIG ambaye ni Deputy Inspector General wa Polisi. Ndio inasemekana kuwa kijana huyo aliandika taarifa ya makosa, taarifa ya urongo kuhusiana na mkubwa huyo wa polisi. Lakini upande mwingine basi polisi ni kama walimpiga na ni kama kuna orders zilitoka za kuwa wakaweze kuua kijana huyo. Kwa hivyo basi tunaomba Kanja akaweze kuingilia kati, ikiwemo Rais President Ruto akaweze kuingilia kati na Murkomen ambaye ni Minister of Interior wakaweze kuingilia kati ili familia hii basi ikaweze kupata haki. Manake si sawa kabisa, inafaa mtu akikosea basi akaweze kupelekwa ndani na akaweze kufunguliwa mashtaka na akaweze kujibu mashtaka kulingana na kila alichokifanya. Lakini kushika mtu mbele ya wazazi wake alafu siku ya pili mzazi anasikia mtoto ameuliwa ama ameaga dunia pasipo na sababu za msingi, basi ni makosa sana, na hii ndio sababu ambayo inasababisha mpaka kuna kuwa hata na maandamano na mambo mengine yasiyo ya kawaida ama chuki baina ya polisi na raia. Basi tunaomba President Ruto akaweze kuingilia kati, ikiwemo Inspector General Polisi Kanja akaweze kuingilia kati na Murkomen pia naye akaweze kuingilia kati ili haki ikaweze kupatikana. Hizi hapa video na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mtoto wako alijigonga kwenye ukuta na yeye ame commit suicide. Sijui kama ni kufa, ni kujitia kitanzi ndani ya room. Akajaribu kunielezea kwamba huyu mtoto alikuwa amewekwa kwenye room ya peke yake. Nikajiuliza swali, kwani huyu mtoto anawekwa kwa room ya peke yake? Kwani yeye anaangusha nyumba kwa mabomu? Amefanya nini? Mtoto awekwe kwa room peke yake na kuna wenzake wameshikwa pale. Kwa nini asiwekwe na wenzake? Kwa nini kula? Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyu bwana Sogei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula.
Albert Ojwang ameuawa. Kijana mdogo, the only son of his father, ameuawa kwa mikono ya serikali. Na sitaki niseme ni polisi kwa sababu hata polisi wengine wanashangaa what kind of madness is happening in our country. Wajaluo niwaulize, hii serikali mnasema mko ndani ya serikali, ni serikali gani hii mko ndani yake? Watoto wenu wanakuliwa mmoja mmoja, mnasema mko kwa serikali. Na huyo baba fua yenu, Baba Kayai, akisimama kuzungumza atasema hiyo familia ilipwe. Because to Raila Odinga everything is business, everything is transactional. Ati familia ikilipwa ni hivyo. Even life is transactional. Wajaluo niwaulize, Albert Ojwang ni Mkikuyu. Albert Ojwang ni wa kaunti ya Kiambu, Murang'a ama Kirinyaga.
Siwezi explain venye nimejaa ngori.
Huyu ni baba ya Albert Ojwang. Hebu angalia ile uchungu mzee yako nayo mzee. Hebu unaweza feel your pain kwa hewa yani jo. Unasikia leo kuna mtoi, kesho unasikia ati mtoi amededi. Under what circumstances mysterious ati amechapisha kichwa kwa ukuta. Kwani hao mapolisi watu, kwani hiyo cell Albert Ojwang alikuwa peke yake kwa hiyo cell? Unataka kuniambia ako peke yake kwa hiyo cell anaamua kujichapanisha kwa ukuta? One day, maybe si sahi, one day watu watakuwa answerable, watu watasimama mbele ya judge. Najua saizi watu wako na power, lakini mmesahau power is transient. Hata Ruto mwenyewe alisemanga hivyo. Kuna vitu kwa hii dunia zikuangi permanent. Mtasimama mbele ya mahakama siku moja. Na sasa sisi tutatumia the justice way, hatutaua mtu. Hii ni, you cannot even explain this. Hii ni unnecessary death. Eh? Hey, manze.
Sielewi man.
Ni tag ulifanya ama?
Sielewi hata hajanieleza man.
Wamekwambia wanakupeleka police station gani?
Central.
Central Police.
Hmm?
Central Police.
Yeah.
Sawa, na hawajakunyang'anya phone, right?
Yeah?
Hawajakunyang'anya simu?
Ati?
Wamekunyang'anya simu?
Ndio wamenirudishia sasa niongee.
Oh, wanadai aje, wanasema aje?
Si sasa nifike huko.
Ufike Nairobi kwanza.
Hmm?
Hello?
Yeah.
Wanasema tufike Nairobi kwanza.
Sijui hata nisijui
Sawa, shila kesho tunaweza fika hivyo Central.
kama naenda.
Sasa sijui kama utakuwa on, but maybe ndakampuni tutajua tutafika huko jina Kevo pia ko huko.
Hmm?
Kevo pia ko huko. Mwinde.
Kindly, kindly man.
Sawa, acha tupange pange, hata nilikuwa nataka kuverify hiyo information juu watu wameniambia, alafu watu wakaniambia umempigia namba, nikamwambia nipe.
Huh?
So ndo nimecall.
Ati?
Nakwambia nilikuwa nataka kuverify, alafu sasa tupange, alafu tujue kama tutafika kesho Central.
Hmm? Sawa mazee.
Mambo anapelekwa Central, juu nani alipelekwa Kamkunji.
Central, Central, Central.
Sawa, tutakam kesho. Hata kama sio hata kama mimi ndafika hivyo Central kesho.
Ah, wazi bro.
Sawa mzee. Hizo man, mambo itakuwa fiti, eh?
Umewahi kuwa hapo ndani? Umewahi kuwa ndani?
Eh.
How is it mazee? Mimi I've never experienced it.
Nishaikoa inda, so mambo itakuwa fiti. Kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm?
Usi chill tu.
Ati?
Nakwambia kutakuwa na challenges hapa na pale, lakini mambo itakuwa fiti.
Hmm.
Nishaikuwa inda, so mambo itakuwa poa, na Inda is one of the worst police stations in Nairobi, so
So like nitakuwa safe hapo ndani?
hakuna freedom. Nini?
Will I be safe?
Light?
Safe, safe.
Yeah. Rumande ni safe.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.